Huduma ya mabasi yaendayo haraka mwendokasi katika barabara ya Mbagala ambayo awali ilitarajiwa kuanza leo Jumatatu Septemba mosi ya mwaka 2025 imesogezwa mbele kutokana na kutokamilika kwa miundombinu muhimu ikiwamo mageti janja na kituo cha kujazia gesi. Akizungumza leo Jumatatu Septemba mosi 2025 na Mwananchi Digital, mtendaji mkuu wa Wakala wa Mabasi Yaendayo Haraka Dart, Dr. Athuman Kihamia amesema kuchelewa kuanza kwa huduma hiyo kunatokana na changamoto hizo licha ya mabasi kuwa tayari yamewasili. Hata hivyo, taarifa rasmi kuhusu maendeleo ya ujenzi huo yatatolewa baada ya wiki moja. Mabasi hayo 151 yaliwasili katika karakana ya Mbagala Rangi Tatu usiku wa Agosti 29 mwaka 2025 baada ya kutoka bandarini, shughuli iliyochukua takribani siku mbili. Kampuni ya wazawa ya Moffat ndiyo iliyopewa jukumu la kuendesha awamu ya kwanza ya mradi huo na imekabidhiwa kuleta mabasi 255 kati ya 755 yanayohitajika kwa mradi mzima. Awali wiki iliyopita, Dr. Kihamia aliambia Mwananchi kwamba huduma ingeanza rasmi Septemba mosi mwaka 2025. Pia Agosti 13 mwaka 2025, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokagua miundombinu hiyo aliagiza sehemu zilizobaki zikamilishwe ili huduma ianze ndani ya mwezi huo. Hata hivyo, wakati Majaliwa akiagiza hayo, moja ya changamoto iliyokuwa imebakia ni ujenzi wa kipande cha barabara katika eneo la Kamata ambacho bado hakijakamilika. Mbali na changamoto ya barabara, vituo vya mwendokasi navyo havikuwa na mageti janja kwa ajili ya mfumo wa kulipia kwa kadi. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Moffat Muhammad Abdalla Kasim akizungumza na Mwananchi Digital wakati akipokea mabasi hayo alisema hawatapokea fedha taslim kwa malipo ya nauli na badala yake abiria watapaswa kutumia kadi za Dart au za benki ambazo tayari zinafanya kazi na mfumo huo. Hata hivyo, ucheleweshaji huo umewavunja moyo baadhi ya wakazi wa Mbagala akiwemo Deogratias Kisinde aliyesema, tumesikia mara kadhaa mkurugenzi wa Dart akiahidi huduma ingeanza leo, lakini hakuna kinachoendelea. Mabasi tumeyaona yakiingizwa kwenye karakana tangu juzi. Ni vyema mamlaka ziwe zinatoa ahadi kitaalamu na si za kisiasa. Mabasi hayo yenye urefu wa mita 18 yatakayobeba abiria 160 kila mmoja yanatarajia kusafirisha kati ya abiria 325,000 hadi 400,000 kwa siku mara huduma itakapoanza. Safari zitakuwa zikifanyika kutoka Mbagala Gerezani, Kivukoni, Morocco, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.